Sekretari alimtambulisha mtu aliyekuja naye kwa bosi wake, akasema, bosi, huyu ni dereva wako mpya. Bosi alimtazama kisha akamsalimia kwa kumpa mkono, lakini dereva alipompa bosi mkono aligundua mkufu aliokuwa ameuvaa. Kumbukumbu zilimjia, alimkumbuka mpenzi wake wa zamani, kipindi hicho bado yuko shule. Walipendana sana, lakini baadaye walikuja kutengana baada ya kumaliza shule. Lakini kabla ya kutengana, mpenzi wake alimpa kitu. Alimwambia, huu ni mkufu pacha, na mkufu huu utatufanya siku moja tuweze kukutana tena. Kaa na kipande hiki ili siku moja tukikutana tuweze kutimiza ndoto zetu kwa pamoja. Ni sauti ya sekretari ndiyo iliyomshtua dereva kutoka katika mawazo. Sekretari, mbona unadua wewe? Mfungulie bosi mlango wa gari. Alifanya kama alivyoambiwa na wala hakutaka kujitambulisha kwa mpenzi wake huyo wa zamani. Bosi alivyomaliza kazi zake, dereva alimsogelea. Bosi alishangaa, ina maana umenisubiria hapa siku nzima? Bosi aliuliza. Dereva akasema ndiyo bosi. Bosi akasema huna njaa? Twende tukatafute chakula kwanza. Dereva alikataa akasema nisikupotezee muda bosi. Akachukua handbag ya bosi wake kisha akamuongoza kwenda kwenye gari. Siku baada ya siku alikuwa akimsaidia bosi wake kwa shughuli mbalimbali, hata kwenye matatizo ya kiofisi alikuwa akimsaidia. Siku moja alipoingia ofisini alimkuta bosi kajipumzisha kwa uchovu, akavua koti lake na kumfunika. Lakini bosi alishtuka. Jamaa akamwambia samahani kama nimekushtua. Lakini bosi akamwambia asante kwa hili, unafanya kazi sana na bado unazidisha masaa kufanya kazi ya overtime. Sasa nakupa likizo ya siku 5 ili ukapumzike na mkeo na watoto. Dereva akasema hapana, hapana, mimi sina mke na wala sina mtoto, lakini moyoni kwangu bado yupo mpenzi wangu wa enzi hizo za shule. Bosi alitabasamu na kumuuliza unaishi wapi? Jibu lake lilimshtua bosi. Unaishi kijiji cha Unzu? Bosi aliuliza kwa mshtuko. Unaweza kuwa unamfahamu mtu yote mwenye mkufu kama huu wa kwangu? Bosi alimuuliza wakati akimuonyesha mkufu aliouvaa. Dereva alitamani kumwambia ukweli lakini alikataa na kusema hapana, sijawahi kumuona. Bosi alisikitika sana, na hapo hapo driver alitoka. Alipofika nje aliutoa ule mkufu mfukoni kwake akawa anautazama. Kitu ambacho hakugundua ni kuwa sekretari aliuona ule mkufu, na alipoingia ndani alimwambia bosi wake moja kwa moja, boss, nadhani yule driver na mkufu kama huo wa kwako. Bosi alishtuka na hapo hapo akamwambia kamuite driver. Driver alivyoingia bosi alijifanya kama hajui kitu, badala yake akamwambia ile ripoti ya kazi walioifanya imekwenda vizuri, na hapo hapo akasimama akamwambia wewe ni Chang, si ndio? Dereva aliduana asiwe na cha kusema. Bosi machozi yalianza kumlengalenga. Ulinigundua toka siku ya kwanza ulivyoniona na huu mkufu, si ndio? Na kwa nini hukusema chochote? Unajua kabisa nilikuwa nakusubiria kwa miaka mingi nikitegemea utanitafuta. Bosi aliongea huku machozi yakimlengalenga. Dereva akasema ni kweli Jin, nilikugundua mara tu baada ya kukuona, lakini wewe ni bosi wangu na niliamua kukaa kimya baada ya kugundua kwamba hadhi yako na yangu ni tofauti. Mimi nina hali duni sana Jin, siwezi kuwa na wewe. Chukua, hii ni barua yangu ya kuacha kazi. Bosi alianza kulia na kusema unataka kunikimbia tena? Dereva, nakupenda sana Jin, lakini maisha yetu ni tofauti sana. Jin, utofauti wa maisha ni tatizo. Nakumbuka toka enzi hizo ulikuwa ni mshauri wangu mkubwa. Mimi nakuamini sana na naamini una uwezo mkubwa sana wa kufanikiwa. Tutapambana pamoja na naamini tutafanikiwa. Aliongea bosi huku machozi yakiendelea kumtoka. Driver alitabasamu na hapo akashikana mikono. Driver, Jing, nitajitahidi kufanya kazi kwa bidii ili niifikie hadhi yako, na siku moja nitakuoa kwa sherehe kubwa, tena kwa pesa niliyofanyia kazi kwa mikono yangu. Bosi alitabasamu kwa furaha. Kama kuna jambo umejifunza liweke hapo kwenye comment. Mimi ni Director Mo.